Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena Allahu subhanahu wa ta'ala katuwafikisha kuwepo darasani kwa ajili ya kujifunza hili na lile katika mazuri ya dini yetu. Na leo hii insha Allah tutakuwa na darsa linalohusiana na hukumu za haidhi, nifasi na istihala, ili kuzitambua hukumu hizi ipasavyo. Na tukiwa tuko kwenye mkarara wetu ule ule unaoitwa Almisbahu Almuniru fi ahkami alhaidhi wanifasi walistihala. Na leo hii tukiwa tuko kwenye juzu ya tano, juzu ya mwisho ya mkarara huu kwenye ukurasa namba 61, na tunaondokea kwenye mlango unaohusiana na dimaul mar'ati, damu za mwanamke. Kwenye mlango huu tutazitambua damu ambazo huwa zinamtoka mwanamke. Ni sawa na kusema mlango wetu unahusiana na dimaul mar'ati, damu za mwanamke. Na tunaanza kwa kusema hivi vifuatavyo: Takharuju min almar'ati thalathatu anwa'in min ad-dima'i, hutoka kwa mwanamke damu aina tatu. Takharuju min almar'ati, hutoka kwa mwanamke thalathatu anwa'in, namna tatu, min ad-dimai, za damu. Kwa maana hutoka kwa mwanamke damu aina tatu. Wa hiya alhaidhu, na hizo ni haidhi, kwamba inaweza ikamtoka mwanamke damu na ikazingatiwa ni haidhi. Wanifasu, na nifasi, kuna wakati mwanamke anaweza kuiona damu itazingatiwa hiyo ni nifasi. Wal istihalatu, na istihala, kuna wakati damu hiyo jina lake itakuwa ni istihala. Almuhimu ni kujua tu damu ambazo humtoka mwanamke majina yake ni matatu, ima itakuwa ni haidhi, ima ni nifasi, ima ni istihadha. Wa ilaika bayanaha, najilazimishe na uchambuzi wake. Wa ilaika bayanaha, najilazimishe na ubainifu wake, yani uwazi wake, ima uchambuzi wake. Alhaidhu wa ahkamuhu, kwanza tunaanza na haidhi na hukumu zake. Alhaidhu wa ahkamuhu, haidhi na hukumu zake. Alhaidhu fi lughati, haidhi kilugha, sayalanu shay'i, ni kumwagika kitu. Alhaidhu, haidhi fi lughati, katika kilugha, sayalanu shay'i, ni kumwagika kitu. Kikiwa kinamwagika kinafurika, basi kinazingatiwa ni hadha, kwa maana ya asili ya kitendo hiyo hadha, unapata haidhu. Kwa hiyo tunapata alhaidhu fi lughati, haidhi kilugha, sayalanu shay'i, ni kumwagika kwa kitu. Walhaidhu, na haidhi shar'an, kisheria, huwa damu alkhariju, hiyo ni damu yenye kutoka min almar'ati, kwa mwanamke, baada tisi sinina, baada ya kufikiria miaka 9, ala sabili sihati, juu ya njia ya uzima, atakuwa ni mzima, hana tatizo lolote kwamba labda ni wa kupeleka hospitali. Waladati, na kwa njia ya kawaida, kwamba ndiyo kawaida ya wanawake wakifika muda huo kupatikana damu hiyo ya haidhi. Bimuktadha atabiati, kwa muktadha wa tabia ya wanawake kupata utu uzima kwao ni kupata haidhi, na kuwa inakuja ile haidhi kwa miaka mingi, pengine zaidi ya miaka 40 atakuwa yule mwanamke tokea alipokuwa mtu mzima anaiona ile haidhi miaka 40 mpaka 45 na mwisho 50. Bimuktadha tabiati, kwa mujibu wa tabia ya mwanamke ilivyo. Walhaidhu, na haidhi shar'an, kisheria, huwa damu lkhariju, hiyo ni damu yenye kutoka min almar'ati, kwa mwanamke, baada tisi sinina, baada ya kufikiria miaka 9, ni kuanzia hapo, ala sabili sihati, juu ya njia ya uzima, atakuwa ni mzima wa afya, waladati, na kwa njia ya kawaida, ndiyo kawaida wenyewe, bimuktadha at-tabiati, bimuktadha at-tabiati, kwa muktadha, yani kwa mujibu wa tabia ya mwanamke ilivyo. Wayurafu alhaidhu, na hujulikana hii haidhi biladati, kwa jina la ada. Anaweza kusema mwanamke ada ya mwezi, au daurati shahriya, au inaweza ikaitwa kwa jina jingine dauratu shahriya, mzunguko wa mwezi. Yuko kwenye mzunguko wa mwezi, itafahamika ana haidhi. Yuko kwenye ada ya mwezi, pia atafahamika kuwa ana haidhi. Tumefahamiana eh? Mtu akisema Kiswahili ada ya mwezi, yuko kwenye mzunguko wa mwezi au siku za mwezi mathalani, inazingatiwa yuko kwenye haidhi. Wayurafu alhaidhu, na hujulikana haidhi bilada, kwa jina la ada, kwamba ada ya mwezi ni kawaida ya mwezi, inasema ada. Au daurati shahria, au mzunguko wa mwezi, itafahamika ana haidhi. Hiya fi daurati shahria, yeye yuko kwenye haidhi, itafahamika hivyo. Hiya fil ada, yeye yuko ndani ya ada ya mwezi. Wa huwa, na hiyo haidhi, amru, ni jambo, katabahu Allahu ala nisai bani Adam, alilo lifaradhi, aliloliwajibisha Mwenyezi Mungu juu ya watoto, juu ya wanawake katika watoto wa Adam. Wa huwa, na hiyo haidhi, amru, ni jambo, katabahu Allahu, alilo liandika Mwenyezi Mungu, unaweza ukasema hivyo, au ni jambo alilolifaradhisha Mwenyezi Mungu. Wa hiya, na hiyo haidhi, amru, ni jambo, kad katabahu Allahu, aliloliandika Mwenyezi Mungu litokee, ala nisai bani Adama, juu ya wanawake wa watoto wa Adam, juu ya wanawake wa watoto wa Adam, kwamba wale wanaume watazaa, sasa wale watoto wao wa kike wao watakuwa na haidhika watakapokuwa wakubwa. Wa huwa, na hiyo haidhi, amru, ni jambo, kad katabahu Allahu, aliloliandika hilo Mwenyezi Mungu litokee, ala nisai, juu ya wanawake, bani Adama, wa watoto wa Adam. Tumefahamiana eh? Sisi sote ni watoto wa Adam. Sasa wale wanawake ndo wao wameandikiwa jambo hili la kuhaidhika juu ya wanawake wa watoto wa Adam. Wa ajmaa alulama, na wamekubaliana wanazuoni wote, ala anna alhaidha, juu ya kuwa haidhi, min alamati bulughi luntha, ni miongoni mwa alama za kufikilia kwa mwanamke. Watu wote, wanazuoni wote wanakubaliana kwamba miongoni mwa alama za kufikilia utu uzima mwanamke ni kuonekana kwa haidhi. Wa ajmaa alulama, wamekubaliana wanazuoni wote, ala anna alhaidha, juu ya kuwa haidhi, min alamati bulughi luntha, ni miongoni mwa alama za kufikilia kwa mwanamke. Mefahamiana hapo eh? Bidayatu wakati lhaidhi wa nihayatuhu, mwanzo wa wakati wa haidhi na mwisho wake. Mwanzo wa wakati wa haidhi na mwisho wake. Mwanzo wa wakati wa haidhi na mwisho wake. Mwanzo unakuwa ni upi na mwisho ni upi? Tunasema kwamba aqallu sinnin, uchache wa miaka, tahidhu fihi almar'atu, ambayo huhaidhika ndani yake mwanamke, uchache wa miaka ambayo hupata haidhi ndani yake mwanamke, kwamba ndo kahaidhika mapema, 9 sinina, ni miaka 9. Fala haidha, hapana haidhi yoyote, kabla dhalika, kabla ya kufikilia miaka 9, bali anaweza kupata damu na itapewa jina la istihala.
Aqallu sinnin, uchache wa miaka, tahidhu fihi almar'atu, ambayo hupata haidhi ndani yake mwanamke, tisu sinina, ni miaka 9, ndo kahaidhika mdogo huyo. Lakini fala haidha kabla dhalika, hapana haidhi yote inayozingatiwa kabla ya miaka hiyo. Fa irraati dama, atakapoiona damu, kabla istikmali tisi sinina, kabla ya kufikilia miaka 9, fahuwa damu fasadin, hiyo itakuwa ni damu ya ugonjwa, huyo mtoto ana matatizo. Fala yukalu lahu haidhun, haitoitwa hiyo ni haidhi, wala istihalatun, wala istihala. Fafahamike vizuri. Fa irraati dama, ikiwa mwanamke ataiona damu kabla istikmali tisi sinina, kabla ya kukamilia miaka 9, fahuwa damu fasadi, ni hiyo ni damu ya ugonjwa. Ili ihesabiwe istihala, iwe keshaza kufikilia kupata haidhi. Lakini ikiwa hata umri wa kupata haidhi haujafikilia, hiyo itakuwa ni damu ya ugonjwa. Fala yukalu lahu haidhun, haitoitwa damu hiyo kuwa ni haidhi, wala istihalatun, wala istihala. Lianna alistihalata, kwani hakika damu ya istihala, la takunu illa ala athari haidhin, haiwi isipokuwa juu ya athari ya haidhi. Pamefahamika vizuri? Ili damu inayomtoka mwanamke izingatiwe ni istihala, kwamba ishakuwa sasa siyo haidhi, iwe mwanamke keshafikilia utu uzima, kwa sababu la takunu, haiwi damu ile ya istihala illa ala athari haidhin, isipokuwa juu ya athari ya haidhi. Anahaidhika, itazidizidi, mwisho itakuwa istihala, kwa sababu yote kiasili inatoka kwenye tumbo, fuko la uzazi, lakini itatofautiana tu ule utokaji wake kama tulivyoona. Wa nihayatul haidhi, na mwisho wa haidhi, ghaliban, mara nyingi, takunu fi sinni lkhamsina, inakuwa katika miaka ya ngapi? Ya 50. Tufahamiane vizuri hapo. Wa nihayatul haidhi, na mwisho wa haidhi, ghaliban, mara nyingi, takunu fi sinni lkhamsina, inakuwa katika miaka ya 50. Akifika mwanamke miaka 45 ataanza kuona mabadiliko ya ujio wa haidhi, ima itakuwa inatoka toka kinyume na siku zake, haufiki mwezi, au itatoweka moja kwa moja. Lakini akifika 50 ghalibu, yani mara nyingi hahaidhiki tena. Lakini kwa wanawake wa siku hizi sio wengi wanaofikia 50. Akifika 45 hivi 46, wengine kabla ishahama. Tunalolizungumza kwenye kipengele hiki ni mwanzo wa wakati wa haidhi na mwisho wake, na tumeona uchache wa miaka ambayo huhaidhika mwanamke 9 sinina, ni miaka 9, ndo kahaidhika mdogo huyo. Fala haidha kabla dhalika, hakuna haidhi yoyote kabla ya miaka 9. Kwa maana fa irraati dama, atakapoiona damu mwanamke kabla stikimali 9 sinina, kabla ya kufikiria miaka 9, ukamgundua mtoto wako ana hali hiyo, wala hajakutana na matatizo ya kilimwengu, labda kabakwa, ujue kwamba fahuwa damu fasadin, hiyo ni damu ya ugonjwa, itabidi uende hospitali. Kwa hii damu nyingine huna haja ya kwenda hospitali, utatafuta hata tiba nyingine, lakini kwa damu hiyo ya chini ya miezi 9 itabidi uende hospitali. La yukalu lahu hailun, haitwi damu hiyo kuwa ni haidhi, damu itakayokuja kabla ya miaka 9 kwa yule mwanamke, wala istihalatun, wala haitwi kuwa ni istihala. Kwa nini? Lianna alistihalata, kwani hakika damu ya istihala la takunu illa ala athari haidhin, haiwi isipokuwa juu ya athari ya haidhi, inafuatana na haidhi. Kwanza itakuja haidhi, alafu tena ndo inaweza kuja kutokezea istihala.
au itachanganya moja kwa moja haidhi na istihadha, lakini ndio itakuwa baada ya miaka 9. Kinyume cha hapo si haidhi wala istihadha, ni matatizo mengine. Wa nihayatul haidhi, na ukomo wa haidhi, ghaliban, mara nyingi, takunu fi sinni alkhamsina, unakuwa katika miaka ya 50. Ikifika miaka 50 mwanamke si aghlabu kupata damu ya haidhi. Mwisho, muddatul haidhi, muda wa haidhi unakuwaje? Tunasema aqallul haidhi yaumun wa laila, uchache wa haidhi ni mchana na usiku. Wa aktharu, yani kama haikutimia masaa 24 sio haidhi hiyo. Wa aktharuhu, na wingi wake 15 yauma, ni siku 15, imetoka kwa wingi ni siku 15. Wa ghalibuhu, na mara nyingi yake haidhi sittun au sab'un, ni siku 6 au 7. Na haya yamejulikana kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini mengine yamethibiti kwa ijtihadi, kwa sababu Mtume hajataja uchache wa haidhi na wingi wake sana, kaelekeza kwenye kawaida tu ya siku 6 au 7. Lakini ala kulli hali, hayo ndiyo yaliyosemwa na baadhi ya wanazuoni walio wengi, na wengine wana mengine hawakuweka mpaka maalumu wa kuhaidhika kwa yule mwanamke. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa. Almuhimu ni ya kukariri vizuri, kwa sababu haya ni maswali ya kwenu, na wakati huu yakikutokezea, wakati tuliokuwa nao, unaweza ukahangaika sana kutafuta mtu wa kukupa fatwa imajibu na ukamkosa, kwa sababu watu wengi sasa hawasomi. Watu wengi hivi sasa wale wanaosoma wameshughulikia mambo ya ikhtilafu, kutukanana huko, kubezana, kudharauliana, kukafirishana, kunangana, huko ndiko waliko. Wameacha taaluma sahihi na wamefuata mwenendo wa kishaitani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil